Breez Online TV, the world comes to you.
Sina budi kupeleka shukrani zetu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuweka mpaka leo na kutupa afya tukaweza kufika katika shughuli hii kwa salama usalimini, na inshallah tutafanya shughuli kwa salama usalimini na turudi nyumbani sote salama usalimini. Alhamdulillah rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba vile vile nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wa muda wa jimbo la Mbagala. Nawapongeza kwa sababu najua maandalizi ya mkutano mkuu ni kazi kubwa sana kwa ngazi yote. Kwa hivyo nasema wamefanikiwa kuandaa mkutano huu, na wamefanikiwa kufanya hivyo kwa sababu wameweza kusimamisha matawi pamoja na kata. Bila ya kuwa na ngazi hizo huna jimbo, huna jimbo. Lakini mmefanya kazi nzuri, mwenyekiti na timu yako, hongereni. Lakini pia nawashukuru viongozi wa mkoa kwa upande wao, nao vile vile wamehakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Hongera mwenyekiti na timu yako. Lakini sina budi kuwapongeza nyote wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo hili, maana na hakika mmefika hapa kwa kuchaguliwa. Kama hamkuchaguliwa msingefika hapa. Wako wazee wengi wanatamani kufika hapa, lakini nyinyi mmefika kwa sababu nyinyi ndio wanachama wamewapa imani zao. Kwa hivyo nawaombeni sana, msiwaangushe wanachama wenzenu. Fanyeni kazi kwa uadilifu mkubwa, kwa weledi na kwa juhudi kubwa, lakini vile vile na busara zitumike. Kwa hivyo wajumbe, hongereni na tunawatakia mafanikio makubwa katika mkutano mkuu wenu huu hapa leo. Ndugu wajumbe, nasema kwamba suala la uchaguzi katika chama ni suala muhimu sana, ni suala muhimu sana kwa sababu chama ni wanachama, chama ni wanachama. Sasa nyinyi mnaochaguliwa mnawakilisha wanachama wenzenu. Na niseme katika chama chetu hichi kwamba kila mmoja, kila mwanachama ana fursa adhimu ya kugombea nafasi yoyote ile ambayo mwenyewe anaitaka. Hata ukitaka kuwa kiongozi wa chama unaweza kujaza fomu. Mshauri hajazi fomu kwa sababu yeye anateuliwa. Sawa sawa. Mshauri hajazi fomu kwa sababu anateuliwa, lakini nafasi nyingi kabisa katika chama lazima ujaze fomu, na masharti ni rahisi sana katika chama hiki. Mwanachama akishafikia wiki moja tangu ajiunge, wiki moja, ukishatimiza wiki moja, basi wewe una haki ya kugombea nafasi yoyote katika chama.
Mpaka Jumapili ya pili utagombea nafasi yote, gombea, unayo haki hiyo. Chama chetu ni chama ambacho ni chama cha kidemokrasia, na katika demokrasi wenye sauti ni wenye chama, na wenye chama ni wanachama wenyewe. Kwa hivyo wanachama wanateua, wanachagua viongozi wao kuwawakilisha katika vikao kama hivi. Ni chama ambacho kinaamini katika uhuru wa mtu kutoa mawazo yake. Toa mawazo yako kwa uwazi kabisa, hata ikiwa mawazo hayo ni kukosoa viongozi wako, kwa sababu tunaamini hakuna binadamu anayekamilika. Anayekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo mimi mshauri, pamoja na yote aliyosema Alwa kwamba na uzoefu na nini na nini, bado ni binadamu na kukosea binadamu kaumbiwa. Kwa hivyo mna haki ya kukosoa viongozi wenu, alimradi hamumvunjii mtu heshima. Lazima ulinde heshima. Kosoa kwa ustaarabu, kosoa kwa utaratibu mzuri, na hasa katika vikao vyenu. Kuna mambo ambayo lazima yazungumzwe kwenye vikao, na vikao vinatoa uhuru kwa wajumbe wa vikao hivyo kutoa maoni yao kwa uwazi bila ya kuogopa lolote, kwamba mimi nachukuliwa hatua. Sema na kusema. Mimi kuna mambo tunaweza kuzungumza katika mitandao ya kijamii, lakini mengine mimi naona kuna upungufu kidogo kuzungumza kila jambo katika mitandao. Hayo kuna upungufu mkubwa sana katika taasisi yote. Kuna mambo ambayo kila mtu anatakiwa yeye, lakini kuna mambo yanakwenda kwa ngazi, yanakwenda kwa uongozi, wakati wake wa kutolewa haujafika. Kwa hivyo niwashauri sana wana mitandao, hasa wa chama chetu, kuna mambo hayapaswi kuandikwa na kuchangiwa katika mitandao ya kijamii kabisa kabisa. Ni tahadhari kubwa kabisa katika swala hili, kwa sababu tujue, pamoja na grupu yetu sisi, lakini hakuna grupu hata moja ambayo hakina chanzo ruhusu. Hakuna hata grupu moja ambao ndani yake hamna kirusi. Kwa hiyo msidhani kwamba mkishakuwa kwenye grupu nyinyi mko salama. Hamko salama. Zungumza yale mambo ya general kabisa, lakini sio mambo nyeti. Hayo ni mambo ya kuzungumzwa katika vikao vinavyohusika. Wakati ukifika, kwa kila mtu ajue atatolewa, lakini mwanzo kabisa na kupika kuna kupika biriani, katika pilau kuna matayarisho yake. Humtafuti kila mtu akuletee kitunguu, humtafuti kila mtu akuletee bizari. Kuna watu wanahusika mpaka chakula kinakuwa tayari, kiko tayari kupakuliwa. Sisi wengine tunaalikwa, tunakwenda kula, ndio kazi yetu hiyo. Kwa hiyo nasema katika taasisi, hasa taasisi ambayo ni makini kama chama hiki cha ACT Wazalendo, lazima tuzingatie miko hiyo. So kila kitu tuandike. Wakati mwingine nashangaa hata viongozi wa kitaifa, hata viongozi wa kitaifa hawawezi kusema jamani, hawapimi kwamba hili linafaa kuzungumza.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment.
Breez Online TV.